Moto mboga moto balaa mlangoni, rais wao wa wauza magari mkoa wa Sinza. Niko na mjomba anaitwa Mitsubishi Outlander aka Kenge kwenye msafara wa mamba. Twende pamoja nikuonyeshe mambo mazito kutoka Dar Auto Broker. Uzuri wa hii gari ni kwamba cha kwanza kabisa ni ground clearance. Ninapozungumzia ground clearance ni kwamba umbali kutoka kwenye lami mpaka kufika hapa iko juu kama povu la bia. Hata kama unaishi sehemu ambazo zimeshindikana, kuna makolongo, basi jua kwamba gari yako itakuwa salama kwa upande wa sample. Sawa bwana, hata huko chini kuharibika inakuwa ngumu kwa sababu ni gari ambayo iko juu na inafaa katika mazingira ya aina yoyote. Kwenye generation yake hii ni generation ya pili ambazo huwa nyingi zimetoka 2006 mpaka 2013. Ila ubora wa hii gari ni kwamba ina utofauti na Mitsubishi Outlander za mwaka 2006, 2007, 2008. Kwa sababu gani? Hii imekuja na CC ndogo, yani katika injini ndogo zisizokula mafuta, maana inaweza kutembea kilomita 10.9 mpaka 12.4. Sijui umeshanielewa? Kwa lita moja ya petroli. Hapo nazungumzia fuel combined consumption, labda unaenda highway, labda trip road trip, labda unaenda mkoani kwa 12.4, na miselebwege ya mjini 10.9 mpaka 10 inatafuna kilomita 10 kwa lita moja. Nadhani umeshaona, umeshanielewa kwamba hizi ni miongoni mwa Outlander zinazokuja na injini ndogo. Mpendwa mteja wa Dar Auto Broker showroom inayotembea. Hii rimu unayoiona hapa, hii ni sport rim au unasema kwa kitaalamu inaitwa alloy wheels, ambazo ni ile rimu ambayo imepikwa kiwandani kwa Mjapani. Hii hata upige chubu, upige tuta, upige kolongo, upige shimo, unaenda zako safari za mbali, hii kitu bado iko safi. Kwa hiyo hapa hata kama kwa wateja zangu wa mikoani, wa nje ya nchi mnaokuja kununua magari Dar Auto Broker, ni kwamba nawahakikishia hii rimu ni iko full, yani inajitosheleza. Sio hizi rimu za madukani unaziitaga ugali, ukipiga tu shimo kidogo umevunja shimo, mwisho wa siku unashangaa tairi inakuwa na rimu ambayo sio ya kabila moja. Rimu ni kali, alloy wheels kutoka kiwandani. Hata tairi zake nazo pia sio mbaya, labda ukiamua kubadilisha ni mbwembwe zako mwenyewe. Uzuri wa hii gari, sema space. Aristotle anakuambia sema space. Hii gari bwana ina space ya kutosha na ina siti 7. Hapa tunasema unabeba familia nzima, ukoo na wakwe juu. Kingine kama unavyoona hapa nimekaa Lamu starehe, ina leg room za kutosha. Hata uwe mrefu kama Hashimu Sabiti, uwe kibonge kama Peter Msechu, hapa unakaa very comfortable. Hii gari kwenye upande wa space Mjapani kamaliza. Na kingine unaona hizi zinaitwa cabin storage. Cabin, rudia, cabin storage. Hizi cabin storage ni kwamba hizi ni zile gari ambazo hata ukifunga breki kwa ghafla, unaona hizi zote ni cabin storage. Hata ukifunga breki ghafla, uikuti simu kwenye miguu. Unaweza kufanya tu pap, simu kaiweka hapa. Unaona kama mimi na simu zangu zote hizi. Unaweza kuweka simu hapa, ukaamua kama hii ukaiweka hapa. Kama hata kama uko na wife pembeni ana kinywaji anaweka hapo, anakunywa zake full sana, hana habari, bila shida kabisa. Jamani, hii gari kama mnavyoiona nitawafanyia kwa milioni 27,500,000. Nimevurugwa sasa hivi, nimejifunza sikomai tena mabei. Nilianzia kwenye 32 huko 30 nikaona.